Hatutanyamaza. Mujiachilie hii wiki kwa maombi, mujipeane hii wiki kwa maombi. After hii maombi utashangaa hapa maisha ya watu. Na hii ni maombi ya kusema nimekataa, nimekataa. Haleluya! Mtu anataka kuenda kwa kiti chako, nasema nime. Umeonekana ya kwamba na uko na neema fulani ndani yako, unapangiwa utaondolewa kwa hiyo nafasi, unasema nime. Hiyo ndio mambo tunaenda kuomba hii wiki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na tunapomalizia Sunday tutakuwa na Holy Communion, meza ya Bwana. Na kwa hiyo meza ya Bwana kumalizia kusema kwamba tume umaskini, tume mashida, tume aibu, tume katika jina Yes. Tutaingia katika maombi kwa dakika hizi. Usikubali hizo hali. Shetani anahubiri, shetani anahubiria watu habari zake, anawaambia uchumi sasa ni mbaya, anawaambia sasa umekataliwa mpaka na pesa wewe, anawaambia kwamba umeomba hakuna sasa, hata usiende kanisani. Haleluya! Shetani anaambia watu hata bei ya vitu zimeongezeka. Kataa hiyo, kataa mahubiri ya shetani, kataa mahubiri ya shetani, kataa mahubiri ya shetani. Wakati utapokea ujasiri kwa nyumba yako, utaona muujiza. Wakati tu ambao utapokea ujasiri kwa hiyo nyumba unaishi na usema nimekataa hii na hii na hii, hapo ndipo utaona Mungu, hapo utaona Mungu. Lakini wakati bado unaelezea shetani anafanya, Mungu hawezi kuja. Sasa natangaza ya kwamba ni maombi ya kukataa, ni kusema tumekataa, tumekataa, tumekataa. Sitavunjika moyo, nimekataa kuvunjika moyo, nimekataa kulemewa, nimekataa kushindwa, nimekataa kuchoka. Napomalizia tuingie kwa maombi. Kuna roho nataka tuweze kuimaliza, roho ya kuchoka. Haleluya, roho ya kuchoka. Adui anakungojea. Kuna maadui ambao wakimbiza ukiwa na nguvu, wanakungojea wakati unachoka ndio wanakupata. Haleluya, watangojea, watakuacha uendelee tu mambo zako, wakusumbue tu, wakurushie tu mambo kidogo kidogo, unakutana hii unakufa moyo, unasema hapana, kutaka kufa moyo. Wanajua the more anaendelea hivyo anachoka pole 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 pole. Saa ile umechoka ndio wanakupataga. Haleluya. Niliwapatia kwa mfano mmoja, watu wa Kinangop, Bwana asifiwe, wako huko ndani Kinangop, mko? Hatuna mtu wa Kinangop huko? Oh, Kinangop tuko naye. Haleluya. Hii kazi imebarikiwa basi. Tumepata kwa Kinangop. Haleluya. Sasa tuseme kule Kinangop. Leo nimetumia mfano huko. Haleluya. Nikasikia siku moja kulikuwa na watu wakawa wanakimbiza swala. Wakaikimbiza, wakachoka, ikavuka ng'ambo ile ingine. Na wale wa kule wakaanza na wao. Sasa ikaenda ikaingia ng'ambo ingine. Penye swala ilifika ikawa imechoka, iliingia kwa boma fulani. Mwenye hakuwa hata anaikimbiza, hata hajui nini kinafanyika, ikaingia hapo ikaanguka hapo. Kakaa hapo hivyo tu. Na akatoka kwa nyumba akasema, haya, muujiza imekuja hapa. Yeye akaanza kukata tu. Haleluya. Kwa nini imekuja ikalala hapa? Imechoka. Imechoka. Kuna watu wamekukimbiza na mambo, wanangoja uchoke ndio wakumalize. Sema nimekataa kuchoka. Sema kwa ujasiri, nimekataa, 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 nimekataa kuchoka. Huyu alitoka nje akapata swala iko hapo, akaikatakata. Wale wameikimbiza wamejua imewashinda. Kuna watu wamekukimbiza, kuna watu walikukimbiza hapo nyuma na wamejua umeshinda, lakini chunga sana, Roho ya kuchoka, mtu mdhaifu mwenye hana chochote, haleluya, akupiga akuhesabulia tatu, ihesabike kwamba ameshinda. Sababu ya kuchoka. Kataa kuchoka. Usichoke kwa kuomba, usichoke katika neno, usichoke kusoma neno, usichoke hata kutoa. Haleluya. Saa hiyo utasikia umechoka, huyo ni adui, hiyo ni silaha inakuja kupiga. Pokea neema ya kushinda hiyo in Jesus name. Na pia wiki pia Sunday tutakuwa tukipokea nguvu, mtaona hapa. Haleluya. Roho Mtakatifu atajaza watu nguvu zingine za ajabu. Waliokuwa wamechoka wote watainuka kama tai, watapaa kama tai. Haleluya. Simama kwa miguu yako, tumwongee, tuambie Mungu tunakataa kuchoka. Oh, haleluya. Hakuna mwingine kama Yesu. Nimekataa kuchoka. Pia Bwana, nimekataa, nimekataa. Wewe unajua ni hali gani ilikuwa inaendelea. Wewe unajua ni hali gani ambayo ulikuwa unapitia. Kuna mambo katika akili zako zilikuwa zinakuambia ukubaliane nazo. Ukubali ya kwamba umeshindwa, ukubali ya kwamba hali zimekuwa gumu, ukubali kusarenda, ukubali hata kukaa nyumbani, ukubali hata kuinulia kazi ya Mungu mikono, sababu wanajua ukitumika hawatakupata. Wanajua saa ile unatumikia Mungu kuna moto, so wanatafuta uchoke, wakuondoe polepole, wakumalize. Sukatae useme sitakubali kuchoka. Mungu nipatie neema mpya. Watu wengi waliondolewa kwa hiyo roho ya kuchoka. Watu wengi waliondolewa na roho ya kuchoka. Wengi walikuwa wanatumikia Mungu kwa njia kubwa, adui akawachorea tu katika hali ya kuchoka, wakachoka, neema ikaondoka. Karabashanda bazaya karaboshada baganda. Ingia kwa maombi kama nikuombee, mwambie Bwana vile unataka. Nitakapoomba ili ombi itakuwa kuthibitisha kile ambacho nilikuwa naombea, itakuwa nakitilia muhuri ya kwamba hicho ndicho Mungu anakupatia. Ongea na Mungu, mwambie Bwana, nakataa kulemewa, nakataa umaskini, nakataa kufa moyo. Hii safari nitatembea, ulisaidia Waisraeli, nisaidie Bwana. Nakataa kuaibika, nakataa, nakataa, nakataa kubaliana hizo hali, nakataa, nakataa. Kuna watu wamengojea waone ya kwamba nimeshindwa, nimekataa, nimekataa. Kwa hiyo familia, wewe ndio Daudi. Sasa wamekusukuma sana, wanajua ya kwamba ameelekea kuchoka. Useme nimekataa, nimekataa kuchoka. Mimi ndio Daudi wa boma letu, sitachoka. Nimekataa kikazi, sitachoka kimaisha, sitachoka kumngojea Bwana, sitachoka. Nakataa, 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 nakataa. Ni maombi ya kusema ninakataa, ninakataa kuchoka. Hapana.
Oh my Father, my Father, saidia watu wako Bwana, saidia watu wako Baba. Kuna watu ambao wanakuhitaji, wanakuhitaji Baba, wamesukumwa na mambo magumu, wamesukumwa na hali, wamesukumwa na magonjwa, wamesukumwa na maadui. Oh my Father, na sasa wanasema wamekataa, wamekataa hiyo roho, wamekataa kuandamwa, wamekataa kuvutwa nyuma, wamekataa Baba. Urakabashanda, tunatangaza leo ya kwamba ile mapepo iliyokuwa imetumwa kutunyamazisha, kushusha hata wengine, kushusha wainjilisti, kushusha wahubiri, kushusha wamama, kushusha vijana, kushusha wazee, tumekataa, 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 tumekataa. Hakuna hata mmoja wetu atashindwa, ataibika, atalemewa. Tumekataa, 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 tumekataa.
Nimekataa, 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 nimekataa. Kule wananingojea, kule wananingojea kunimalizia. Nimekataa, nimekataa, nimekataa in the spirit, nimekataa. Unapoomba hivyo, unajaza hayo maneno kwa anga yako, unaijaza kwa anga yako. Kama kuna mahali ambapo wamekuandalia ya kwamba nakupata waweze kumaliza, unasema nimekataa, unasema nimekataa, unasema nimekataa, unasema nimekataa. Ora bashanda, ora kabaganda, rebabosaya, rakabaganda. Chochote ambacho kinapangwa kibaya kunishambulia, nimekataa, ninakiharibu kwa maisha yangu. Rakabaganda, rabosayada, nimekataa uoga, nimekataa kutetemeka, nimekataa kutishwa, nimekataa, nimekataa. Niko na Mungu, nakataa kulemewa, nakataa kuogopa, nakataa kutoinuka, nakataa kusarenda kwa adui, nakataa, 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 nakataa. Madhabahu ya kwetu wacha ijue leo, nimekataa kubaliana nayo, nimekataa kubaliana nayo. Araboshadaba rekatarabaganda. Hata kama kuna mhubiri aliyetoka kwa hiyo madhabahu akainuka zaidi, akafanya mambo makubwa, akafanya makubwa, havitainuka. Nimekataa kubaliana na hizo madhabahu, nimekataa kubaliana na hizo madhabahu, madhabahu za umaskini, kataa kubaliana nazo, kataa kubaliana nazo, kataa kubaliana nazo. Oh my God. Baba, hata ya mji huu, hata ya mji huu, sijui nasemaga nini. Kile kinaongea kibaya kwa kanisa, nimekataa kubaliana nayo, nimekataa, nimekataa, nimekataa. Hey, hey, hey. Nimekataa, nimekataa chochote ambacho mji huu Akasarani, madhabahu ambayo huwa inaongea kwa anga mabaya, wa kulemewa, kushindwa, na watu wanakubaliana nayo, nimekataa, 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 nimekataa. Mimi nitabarikiwa, mimi nitainuliwa, mimi nitainuliwa na Mungu, mimi nitasimama na Mungu, mimi nitabarikiwa na Mungu. Natabiri leo, natabiri leo, madhabahu, madhabahu ya mji wa Kasarani, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, madhabahu ya Illuminati, sitakubaliana nyinyi, nimekataa. Hamutanikalia, hamutanifinyilia, hamutatawala watoto wangu, maisha yangu, nimekataa, nimekataa madhabahu za magonjwa, nimekataa. Rabashadabaganda, rakabaganda. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes, Lord. Ninawaombea, nakataa na hiyo maroho ambayo ilikuwa inakupiga, ninaipiga sasa kwa maombi. Napiga huyo mchawi kwa maombi, napiga hizo ndoto mbaya kwa maombi. Hey, nasiangamiza karabashatawa karabashadaba karaboshadaba shatarabagada shatarabagada. Napiga huyo agent wa devil, napiga kwa maombi. Karabayana, naachilia fire, naachilia fire. Aliyefunga maisha yako, aliyefunga usiendelee. Fire, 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 fire. Naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana. Nafungua kazi ya mikono yako, nafungua kazi ya mikono yako, nafungua kazi ya mikono yako. Hey, iwachiliwe, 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 iwachiliwe. Nyota ambayo walishika, nyota yako ambayo ilikuwa imeshikwa, nina command iwachiliwe, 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 Iwachiliwe sasa, iwachiliwe sasa, iwachiliwe sasa, iwachiliwe sasa, iwachiliwe sasa. Waliofunga baraka ya pesa kwako, ninafungua na wapiga na maombi, na wapiga na moto, moto wa Roho unawanyeshea, unawanyeshea, wanaachilia kazi ya mikono yako, pesa zako, baraka zako ziwachiliwe, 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 ziwachiliwe. Oh my God. Oh my God. Yeyote aliyekuwa amenyang'anywa chochote kwa maisha yake, kama ulinyang'anywa neema yoyote, iwe neema ya uimbaji, iwe neema ya kutumikia Bwana, iwe neema ya kumtegemea Mungu, neema yoyote ulinyang'anywa, I command the devil in the mighty name of Jesus, kupitia mamlaka ya neno ninaamurusha shetani, chochote ulichukua katika nyumba hii kwa wapendwa hawa, rejesha in the name of Jesus. Pokea, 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 pokea chochote ambacho waliondoa kwako kinarejeshwa, kinarejeshwa. Nainua neema ndani yako, nainua neema ndani yako. Wengine walikuwa intercessor wakubwa, karabakanda. Nainua, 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 naachilia neema, ndio hiyo neema, ndio hiyo. Pokea neema, pokea neema pia. Hey, hey, hey. Neema pia Bwana, neema pia. New grace, new grace, receive. Pokea neema pia, pokea neema pia. Wamejaribu kunyamazisha, wamejaribu kuingiza kwa mambo ambayo itafanya usiweze kutembea na Mungu, lakini neema inakutoa, neema inakutoa. Tolewa, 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 tolewa. Natoa watu, natoa watu kama hao, kama kwa ibada, na watoa katika maeneo, na watoa kwa hiyo mitego, na watoa kwa hiyo mitego. Hey, in the name of Jesus. Ndio, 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 watolewe, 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 watolewe. Yoyote ambaye neema ilikuwa ndani yake ikaondolewa kwa sababu shetani alitumia maadui, na anatangaza urejeshewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na bomoa kwa anga yako misingi mibaya, misingi mibaya ninaibomoa, ile ambayo inakuzuilia kutumikia Mungu, kuinuka, naiguza sasa. Ndio hiyo misingi, nagusa misingi, nagusa misingi, inabomoka, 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 ikuachilie, achilie mama, achilie mzee, achilia, achilia, achilia sasa, atumikie Mungu. Oh yes my God, inakuachilia, inakuachilia misingi mibaya, misingi mibaya, misingi mibaya. Kuna misingi inasema ya kwamba huwezi ukainuka. Nagusa misingi ya kwenu, ninakutoa mahali pale. Nikigusa msingi wa kwenu, utasikia penye uko mlipuko wa ajabu. Natangaza kwa jina la Yesu, msingi ambao umetoka, kama ni msingi ambao ni wa limitation, umekuzuilia, ukijaribu kuinuka unashindwa. Leo, leo, dakika hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakamata hiyo misingi, ninaitikisa namna hiyo, ninaitikisa namna hiyo, ninaitikisa sasa. Napoitikisa unaondoka, napoitikisa unaondoka, napoitikisa unaingia katika baraka zako. Natikisa hiyo misingi, natikisa misingi ya kwenu, natikisa hiyo misingi katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nimeachilia neema juu yako.
Neema kuinuka, neema kuinuka. Asante Bwana. Walioketi ukiweza kusimama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako napomaliza. Asante Bwana Yesu. Oh God, inua tu mikono yako ikiwa unaweza. Baba, ni asante. Ninaomba ombi kwa ujumla, na Mungu atatenda hapo, atatendea hicho kila mtu vile alikuwa anamngojea. Amini tu Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mamlaka, nishalihubiri neno lako lile ambalo umenituma siku ya leo. Kwa hii mikono imeinuliwa mahali hapa, ni ishara ya kwamba wamekataa shetani, wamekataa kufinyiliwa, wamekataa kushushwa. Sasa ninaamrusha katika jina la Yesu Kristo, inua mikono yako katika jina la Yesu Kristo, kila msingi mbaya kwa wapendwa hawa, yoyote ako hapa na kuna msingi ametoka mbaya ambao unamzuilia kuinuka, right now in the name of Jesus, ninaupiga wa msingi kwa moto, ninaupiga kwa moto, ninautikisa. Semeni fire, semeni fire kwa hiyo misingi fire, misingi ya shida fire, misingi ya umaskini fire, misingi ya magonjwa fire. Thank you Lord. Thank you Lord. Baba, nawaweka huru, nawaweka huru hawa, uwabariki, uwainue Bwana. Nakemea magonjwa yoyote ambaye alikuwa amefuatwa na roho ya magonjwa, ataki ya devil, mshale wa magonjwa ninaukamata sasa katika jina la Yesu. Nashika huyo agent ambaye ameachilia magonjwa kwako, ninamkamata popote alipo, ninamfinya kwa jina la Yesu, ninamwangamiza kwa jina la Yesu, ninamaliza kwa jina la Yesu. Ninakuitishia uponyaji. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Receive your healing. Oh Lord, hata majina yako penye yameandikwa kwa vitabu za waganga, kwa vitabu za witchcraft, kwa vitabu za Illuminati, ninafuta majina yako kwa hizo vitabu. Baba, vile umenipatia Baba, niwaongoze kama mchungaji wao, basi ninawaongoza katika njia yako. Basi natangaza kwenye madhabahu ya kwamba sitaongoza watu wamefungwa, lazima wafunguliwe kwanza, wafunguliwe kikazi ndio tuweze kuhubiri. Baba, ninakuomba siku ya leo, yoyote mshirika mahali hapa, kama kuna kitabu kwa mganga ambacho majina yake yameandikwa, ninakamata sasa katika jina la Yesu, ninafuta majina yao kwa vitabu za kushindwa, kwa vitabu za kulemewa, kwa vitabu za hali ngumu, ninayafuta leo katika jina la Yesu. Naondoa giza kwa destiny yako, naondoa giza kwa destiny yako. Baba, kuna watu ambao wanaona mbele, wanaona mafanikio, lakini hawaelewi nini kinakuja, wanakosa kuona tena. Kuna watu mahali hapa waliona mwaka wa 2023 wakiwa wamebarikiwa, lakini sasa waone kitu, wanaona giza. Ninaondoa giza, ninaondoa giza. I command in the name of Jesus, giza toweka, giza ondoka kwa jina la Yesu. Tunapiga giza, giza likaondoke, giza ondoka, sema toka, sema giza toka, giza toka kwa maisha yangu, kwa destiny yangu.
Mitego hata ya kuangushwa kwa hii mwaka, hiyo mitego ninaitegua nikiwa kwa hii madhabahu. Mitego umetegewa kuangushwa kikazi, kuangushwa kiroho, ninaitegua sasa. Sema iteguliwe, iteguliwe. Sema nategua kwa jina la Yesu, nategua hiyo mitego yote, ninaitegua. Baba, kuna watu wamechimbua mashimo ya aibu, hawataaibika. Aibu kazini, aibu kwa familia, aibu, roho ya aibu, mashimo ya aibu, tunakataa, hatutaingia, hatutaaibika. Sema nakataa aibu, nimekataa. Sema naiondoa, naondoa aibu mbele zangu, kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa familia, kazini, naondoa aibu. Wanaongojea waibike, hautafungiwa mlango, hautafungiwa mlango juu ya kosa pesa. Nataka tukamate roho ya ukosefu wa pesa. Maandiko inasema katika Mathayo 18 verse 19, jambo lolote mtakalokubaliana duniani mkalifunga litafungwa mbinguni pia. Tunakubaliana sasa, inua mikono yako, sema Bwana Yesu, tunakubaliana leo, roho ya ukosefu, roho ya kosa pesa, roho ya kutuaibisha kifedha, tunaikamata kwa anga kwa jina la Yesu. Popote iliingilia kwa maisha yangu, leo ninaitoa, nafanya msako kwa maisha yangu, hata kama ililetwa wakati wa dhambi, kwa na maadui ama na laana za familia, leo ninatangaza kulingana na maandiko, tunakubaliana ya kwamba hiyo roho tunaifunga kwa pamoja, tunaifunga kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa maisha yangu, ichomeke, ichomeke. Ninaposema tunaifunga, nataka unatangaza kwa imani. Nikisema tunaifunga, unasema tumeifunga. Ukisema ichomeke, unasema ichomeke. Ukisema ichomeke, unasema iliyo ndani ya maisha yangu tumesema ichomeke. Sisi wote tumekubaliana ichomeke. Yaani inawezekana katika mtu mmoja mahali hapa, katika hiyo faith ya maombi ya wengine wote itachomeka. Sema roho yoyote ya ukosefu wa fedha iliyopandwa kwa maisha yangu, ninaamrisha leo ichomeke. Iliyo ndani yangu tumekubaliana kama kanisa, ichomeke, ichomeke. Roho ya magonjwa, chomeka, chomeka, chomeka. Magonjwa kila aina, magonjwa presha, sukari, kuumwa na kichwa, kifua kikuu, magonjwa kila aina, chomeka kwa jina la Yesu. Achilia maisha yangu na nyumba yangu. Tumekubaliana, tumekufunga na tumekuchoma in Jesus name. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Glory be to God. Hallelujah. Bwana wa amani awabariki sana. Hallelujah. Naamini kutokea saa hizi kama kulikuwa mtu alikuwa ametakiwa mahali hapo umeachiliwa. Umeachiliwa. Kama kuna mtu ulikuwa umefungiwa kupata kazi, imefunguliwa. In Jesus name. Milango imefunguka katika jina la Yesu Kristo.
Unaweza kunisaidia kumpa Yesu makofi mazuri? Unaweza ukashangilia zaidi ya hapo? Haleluya!